Bana Mnandi vipi?
Siti zimejaa fresh.
Hivi umelipokeaje hili la wapinzani wako kwa German Machine kuondoka?
Mimi nililijua mapema toka mechi ya Hilali, niliwaambia mashabiki kwamba leo kufungwa goli 2 kwa kocha huyu ni bonus kwa sababu ndio mechi yake ya kirafiki. Lakini shida haipo kwa makocha, shida ipo kwenye muhimili wa timu. Muhimili wa timu ni upi? Ni viongozi. Ukiwa na viongozi sio bora kwenye mpira au kwenye sekta yoyote, huwezi kufanikiwa. Ukiwa na viongozi na wazazi nyumbani wameshindwa kuwalea watoto wao vizuri, hauwezi kuwa na familia bora. Au kila siku nguo zitakuwa za kushona tu kwa mafundi kila siku. Sindano za mkono wanashona, wanabadilisha kamba za viroba. Kwa hiyo ndio hichi kinachotokea. Sasa hizi wamerudi kipindi cha nyuma sasa. Wanashona nguo za watoto wao kwa shindano ya mkono na kamba za kiroba. Unajua kamba ya kiroba ile nyeupe ile. Nguo nyeusi lakini unashonea kamba ya kiroba. Mtoto uniform anashona na kamba ya kiroba. Tumeshapita huko. Engineer Hersi sio kiongozi wa mpira. Engineer Hersi amekuja kwenye mpira kwa sababu baada ya kumua Mohamed Dewji wameingia huku, kuna maslahi na wao wakaingia, kwa sababu wao wameingia kama wadhamini wa jezi. Sawa, walipoona kuna faida ndipo walipojikita kutaka uongozi na kuweza kuiongoza klabu. Hapo hapo wameenda wameua wanachama. Sasa hivi klabu hii haina wanachama. Hii klabu ina mashabiki. Kama hao mashabiki wa Simba sasa hivi wanaosajiliwa hawana tofauti na wao. Tena ada wanalipa 24,000 kwa mwaka. Yaani wanawadhulumu haki zao za msingi. Mwanachama haki yake ya kwanza kupiga kula, lakini tawi lina wanachama 100 ndio lisajiliwe. Lakini hapo hapo wanaenda kwenye mkutano watu 5 au watu 95 wanafanya nini nyumbani? Alafu wanalipa ada 24,000. Huoni kuinyonya haki ya wanachama? Lakini wao wamekaa kimya kwa sababu Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo vyovyote tupelekwe, ili mradi na sisi tufanyeje? Tumfuate Simba. Kule sisi kwetu kuna ndege mmoja anaitwa Kulumbiza. Yule Kulumbiza anakaga kwenye gogo maji yakijaa, anaimba nyimbo mlole vundigala, mlole vundigala, wakati maji yanaondoka yuko juu ya gogo. Yaani wao wanafurahia wanapopelekwa na yale maji. Wao wanalipeleka wakati umekaa juu. Kwa hiyo wanakoelekea ndio timu inaelekea kufa. Hivi unavyoviona hapa, timu inaelekea kufa.
Yanga haiwezi kufa bwana na wewe.
Mimi nipo hapa. Mimi nipo hapa. Mimi nipo hapa. Timu inaelekea kufa. Naamini kwambia Engineer Hersi asipojiangalia anaweza akakata miaka 5 hayupo Tanzania, ataenda kujificha. Mashabiki hao mimi nawajua wana roho mbaya ya kupitiliza. Saizi wanafurahi kwa sababu wanapata ushindi. Huu ushindi wakiukosa tena mechi ya leo waombe Mungu sio Asumani leo washinde. Lakini wakitoa sare ama kufungwa, Engineer leo nadhani anaweza akakata tiketi ya ndege akasafiri. Leo hii wakitoa sare ama wakifungwa, leo Engineer Hersi hatoishi Dar es Salaam leo. Leo anakuwa pipa anaondoka. Kwa sababu haiwezekani kocha ametimuliwa jana usiku. Usiku huo huo anachukuliwa kocha kwa mwanae huko, anarudi Jangwani. Hivi kweli ushawahi kuona wapi dunia gani? Dunia gani? Kocha yule katambulishwa na Singida, hajafanya hata kazi. Sawa, ndio kwanza amevaa uniform tu. Anaambiwa usende shule hiyo, njoo shule yangu. Wewe umeona wapi? Haya ni mambo maajabu kwenye mpira. Tunaletewa na tunayaona. Eti leo hii Motsepe na watu wake wanamteua huku wa mwenyekiti eti wa vilabu Afrika. Nyumbani tu anapashindwa. Kweli huyu akatuongoza sisi Afrika? Bwana Motsepe nadhani unatufuatilia. Hii ni aibu. Tuondolee huyo mtu huko. Usituchafulie bara letu.
Yule ni genius yule.
Hakuna cha ujiniazi.
Engineer Hersi ni genius.
Kusoma sio tija. Unaweza ukasoma na bado ukashindwa kuongoza familia. Ya, watu hapo wamesoma na bado wanaongozwa na wake zao nyumbani. Kwa hiyo kusoma sio tija. Kuongoza ni kipaji brother. Sio elimu yako darasani. Kwa hiyo binafsi engineer akae kushoto mapema. Akitaka kuinusuru hawa vyamba mkumbe warudi kwenye hali yao ya kawaida, akae pembeni mapema. Mwisho wa siku watazalilika. Jezi saizi hawana kijani, hawana njano, wana goldi, kijani inaondoka kwenye cha mgomba, inaondoka na kwenye nyeusi. Mwakani unaweza kawa na nyekundu. Sasa kuyotoa hali hii iondoke mapema, huyu akae pembeni.
Bana.